Wewe unadhani watu wanakuelewa?
Samia wanielewi nini? Mjomba wanielewi nini mjomba wangu?
Wewe unajionaje? Wewe unajiona vipi? Wewe unajiona unajielewa wewe unavyojiona?
Mimi na shida gani kwani?
Hivi wewe una hata gauni hata moja?
Ah, mimi sina gauni, mimi napoa zangu Kinyamwezi. Wewe unanionaje hapa? Mimi napoa, yaani mimi sitaki vitu vya wanaume kwa sababu mimi vishapitiaga mingi sana. Yaani vitu vya wanaume mimi sitaki kabisa.
Sasa nisikilize. Usipoe Kinyamwezi sasa hivi. Umenielewa? Poa Kisukuma au Kiluguru, utapendeza zaidi.
Hindo da City Home.
255.
Hindo da City Home.
255.
Hindo da City Home.
255.
Hindo da City Home.
Ndani ya da City no kick for free homie, tulopenda shapoteza kwa battle of free homie hey. Wanashakuwa mateja ngada siyo pipi kawachano kaendekeza. Aha, kwani kitu shingapi? Wanavuta real swazi wanaona kula makapi wa. Aha, nasikia uzuri siyo sura, sister ukiwa na chura na usafi mbona unakula?
Hola, hola, hello madada du, mna lose tumo mimba, mna force na kuimba hey. Ndani ya Dar City he, kuna mengi yanatokea na wapo wanaopotea oh. Fake life upotee, ujone vijana wafanya mario kuwa dili what? Utomboy na usinidili kila kona kila dakika mnavuma na kuimba what?
Ya mapenzi ya kuishia boya kabuni mpaka michezo ya kuigiza, wakajitokeza maplayer wakaplaya we, mwisho wakaja kuchezewa. Ya mapenzi yakageuza dunia, wengi wao kimapenzi wakalia. Mapenzi ya sasa ni pesa, soko nazo kila siku we wakuliana. Ninapenda ngomie, ninapenda ngomie, wewe nishatendwa mara nyingi mie, bora tulie, yani bora niwe na wewe. Ninakupenda yani na kwani wewe ni maibu, mapenzi ya uongo siku hizi yapo juu. Nihurumie maibu, ninakupenda yani na kwani wewe ndiwe maibu, mapenzi ya uongo siku hizi yapo juu. Nihurumie maibu. Yeah.
Special.
Special kati
Kadi moja special.
Special.
Kadi ya kuchimba.
Unamsababisha nani? Kadi.
Umfanyaje?
Huyu ndugu yako ana nini?
Wewe ndo nimekupa kazi. Fanya nini?
Mtoto mdogo tu. Ataingia kwenye line. Wewe mchezo niachie mimi. Mimi ndo mtoto wa kitanga.
Mm.
Anajifanya ngumu ngumu, ataingia tu. Alafu ile begi langu liko wapi?
Iko chumbani.
Twende ukanionyeshe. Maana kuna vitu nataka nitoe. Tukaiangalia afu tutarudi kuendelea na mchezo. Karibu. Sogea basi huku.
Umefuata nini chumbani kwangu?
Sogea basi tuongee vizuri.
Umefuata nini chumbani kwangu? Na nani kakupa ridhaa kuingia chumbani kwangu bila ruhusa yangu?
Actually nimekuja kuomba msamaha. Najua hujapenda kilichotokea pale. Kwa hiyo nimekuja kuomba samahani.
Toka chumbani kwangu.
Sasa kwa nini uliondoka wakati nacheza karata?
Toka chumbani kwangu.
Basi niambie kama umenisamehe. Unaenda wapi?
Toka chumbani kwangu.
Mimi nimekufuata wewe.
Basi lala.
Limeshindwa tena. Vipi?
Wewe ndio nataka.
Sasa nataka nini?
Nani bana, watu tunaishi wote tunaninyima amani mimi humu ndani. Wewe shida yako ni nini lakini?
Umeshindwa tena?
Nimeshindwa tena nini bana, katoki karagosi chako kule ndani mimi nilale.
Nani akamtoe?
Tunanyima na amani nyumba yetu tunaishi wote hapa vizuri, sijui niliona pepo gani.
Kamtoe mwenyewe. Mimi sifanyi hiyo kazi.
Toa kikaragosi mimi nilale.
Kamtoe mwenyewe vipi?
Ah. Nyumba yetu wote lakini tunanyima na amani. Sijui mimi nifanyeje yani. Ah. Basi mimi nalala hapa so fly. Mimi nalala hapa sasa.
Lala. Lala. Lala kakaangu.
Ukisikia tumepigana mimi usilalamike.
Huyu vipi huyu? Chele huyu. Ama kitu hapa. Haya, kazi kwenu. Sasa kwa hiyo yani wewe umeshindwaje yani rafiki yangu kukuaminia kote kule Utanga unini? Umeshindwa kwa ule kifyefyefye kile.
Hivi unajisikia unavyoongea? Unaongea unatapika.
Mimi wewe ndio nilikuwa nakuaminia. Ukasema wewe kungwi.
Mbona kungwi?
Unayaweza ya kuyaweza. Haya. Kimekukuta kipi? Mbona kutoka Tanga mshikaji wangu na umeshindwa.
Mbona kungwi? Eh? Hivi yule kakako unamuonaje kwanza wewe ukimwangalia unamuonaje? Eh? Tatu Kinenda kashindwa. Zaiya Mbiliki kashindwa. Eh? Mwajuma Nongo kashindwa. Nitaweza mie? Siwezi. Kakako kanishinda. Au sio riziki yule?
Sio riziki kitu gani? Basi tufanye mara ya mwisho.
Pengine wewe ulikuwa unajua kama kakako sio riziki, lakini ukaamua tu kumtumbuiza kwenye shimo. Mwanaume mgumu mgumu kama nini? Mgumu kama mkate wa boflo, ninavyokuambia alivyokuwa mgumu kakako. Hata ukiumega jino linaweza kutoka. Mimi siwezi.
Kwa hiyo hutaki tena hela.
Hela naitaka, lakini kakako kanishinda.
Kwa hiyo umeshinda.
Siwezi, siwezi, mimi siwezi kujidhalilisha.
Kuja mara ya mwisho.
Ah ah. Mwanaume gani uko vile? Labda tuambizane, pengine mwenzangu unajua kakako alivyo afu unaenda kunitumbukiza kwenye shimo kama vile.
Hutaki hela.
Ah. Hela ninaitaka, lakini kakako kanifika hapa.
Poa.
Diva,
Naam.
umenitia nini hapa?
Mimi bro bwana nimekuitia hapa kuhusu huyo wangu wako Prince.
Mimi ukiongea na mimi tena uwe na nidhamu ujue. Umenielewa? Au mablo zako huko huko ukija hapo ujue huko kwa anko wako. Umenielewa? Ukija anko usiniletee mimi maisha yako bro bro ni a a. Umenielewa? Niambie nini umenitia?
Mimi mjomba hapa nimekuitia kuhusu huyo wangu wako Prince. Mimi simuelewi. Mimi Prince simuelewi kabisa. Sijawahi kumuona na mwanamke. Sijawahi kusikia na mwanamke. Hajawahi hata siku moja hapa kapita tena mwanamke akaanza kushikashikana mikono, sijawahi. Huyu mwanaume gani? Au baridi baridi mjomba wako?
Nisikilize Diva. Kwa ndio ulichoniitia.
Mimi nimekuita hapa mjomba wangu tumsaidie Prince.
Sasa hapo tunamsaidia nini?
Wewe mjomba wake unajua unamsaidiaje?
Sawa, kumsaidia kwake ni kumtafutia mke aoe. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka Prince awe anarukaruka, si ndio?
Sina maana hiyo.
Eh.
Aya, huyo mwanamke yuko wapi?
Nauliza ulikuwa unataka muone anarukaruka na wanawake, anapata UTI, anapona, na nini, ndio unavyotaka wewe, si ndio?
Hata siku moja basi. Hata siku moja basi tumuone mwenzetu amekaa basi hata anapiga hata story basi.
Za nini? Za nini yeye amefuata nani? Yeye si amefuata dini kabisa. Wewe unadhani watu wanakuelewa?
Samia wanielewi nini? Mjomba wanielewi nini mjomba wangu?
Wewe unajionaje? Wewe unajiona vipi? Wewe unajiona unajielewa wewe unavyojiona?
Mimi na shida gani kwani?
Hivi wewe una hata gauni hata moja?
Ah, mimi sina gauni, mimi napoa zangu Kinyamwezi. Wewe unanionaje hapa? Mimi napoa, yaani mimi sitaki vitu vya wanaume kwa sababu mimi vishapitiaga mingi sana. Yaani vitu vya wanaume mimi sitaki kabisa.
Sasa nisikilize. Usipoe Kinyamwezi sasa hivi. Umenielewa? Poa Kisukuma au Kiluguru utapendeza zaidi. Umenielewa? Kwa sababu hata watu wewe wananiuliza anko wako yule vipi? Wewe wa jinsia gani wewe?
Mimi mwanamke.
Kwa hiyo wewe mwanamke?
Eh.
Ah, sasa hivi la msingi ulileta kwa Prince ndio linalokuja kwako. Wewe itabidi uolewe na Prince.
Mimi niolewe?
Kwa nini usiolewe?
Ah! Anko mimi niolewe naolewa nini? Mimi siwezi kuolewa. Yaani kwa hizi purukushani zote nilizokutana nazo, mimi siwezi kuolewa anko wangu. Siwezi. Kama tuwezi kumsaidia Prince basi.
Kwa hiyo purukushani unazokutana nazo wewe ndio unataka na Prince naye azipitie purukushani, si ndio? Ndio maana unataka na wewe na yeye awe na mwanamke, si ndio? Nisikilize nikwambie Diva. Mimi si ndo anko wenu. Ili ulianzisha ndo naenda kulimalizia. Wewe itabidi uolewe na Prince naye aoe.
Mimi niolewe?
Kwa nini usiolewe?
Mimi siwezi kuolewa mjomba. Siwezi kuolewa.
Huwezi kuolewa?
Siwezi kuolewa.
Wewe utaolewa tu. Wewe jinsia yako ya kike ya kiume?
Mimi mwanamke.
Utaolewa.
Mimi siwezi kuolewa. Yaani mimi nikajua hapo tunamsaidia yule dogo, kumbe nao umeniita hapo kuhusu kuolewa.
Mimi umeniita?
Mimi siwezi kuolewa.
Diva.
Ndugu yangu naona umejiachia.
Shamalizana na mteja.
Tayari. Hoi.
Njoo.
Vipi tena?
Mbona siwaelewi na Diva mnaishi gani na Diva?
Kwa hiyo hicho ndio kilichokusimamisha kutoa pale mpaka hapa.
Ehe, uombea wewe na Diva mnaishi gani?
Yaani umenisimamisha mimi kwa kupumzika huko ndani kutaka kujua umbea. Ndio maana juzi nilikuwa unachungulia chungulia mtoto umbea wewe. Au unataka kujua nini?
Siwaelewi wewe na yule tomboy, maana kila masaa mnaitana mnaongea.
Ndugu yangu we, maji yamenifika hapa shingoni ninavyokuambia. Yule bwana ana kaka yake. Kwa hiyo mimi kaniletea donge nono kama nikiweza kumuingiza kaka yake mtegoni. Ishu huyo kaka. Kaka mkwaks. Kaka angiliki. Kaka kanuna. Hivi unajua kanuna ndugu yangu Govinda anasubiri. Hivi si unamjua machachari nilokuwa nayo? Lakini kwa yule kaka ndugu yangu nimenyosha mkono juu. Hataki kusogelewa huyo, hataki kuchekewa huyo, hataki kuguswa. Mama ile hela ya dada yake naitaka, na nilivyokuwa nina matatizo yangu hela ninaitamani, lakini kaka mtu siwezi kumuingia hivi ninavyokuambia. Hivi ninavyokuambia kuna wanawake kibao wamejaribu kumuingia yule kaka wameshindwa. Nikasema shoga yako nijiingize, pengine donge nono nitalila. Kwa nini nimefika mbali? Kaka.
Wanaume wengine wanakuwa na msimamo.
Hata kama mwenzangu ule kwake sio msimamo, sijui ule kwake tuite msumeno hata sielewi. Mie akushindwa na jambo. Ah, kaka Kediva kanishinda. Na mikono juu nimenyanyua shoga yangu. Kwa huo umbea ulikuwa unautaka huo ndo huo. Niacha nikaendelee na mambo yangu mimi. Ah, akija mteja mwingine basi utamhudumia. Au akiwa wengi wengi utamshtua. Ngoja kwanza nikanyoshe mgongo kidogo.
Diva. Diva. We Diva.
Vipi babu, mbona kelele nyingi?
Hauna kazi ya kufanya hapa mjini? Umetoka hapa 1 2 3 mpaka kwa mjomba. Umepeleka maneno gani kwa mjomba?
Kuhusu nini?
Unajifanya uelewi.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe unajiona uko sawa?
Mimi sipo sawa.
Uko sawa, mimi nakuona uko sawa. Ha? Hata siku moja sijawahi kukuona hata na mwanamke. Hata kujipitisha pitisha tu, hata kusalimiana naye. Ah bro. Wanamwenzia wagi hivyo.
Nisikilize. Tusikosane heshima. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Fata maisha yako, nifate maisha yangu. Niwe na mwanamke, niwe sina mwanamke.
Sikia bro. Mimi ndo nimeshamwambia bro wako hajui atakusaidiaje. Upate na usaidizi.
Wewe ukanipangia maisha yangu mimi bwana.
Bwana nishamwambia. Mambo.
Poa.
Kama kaa.
Kama kaa, karibu.
Ah, namuulizia Sweet.
Sweet leo iko off.
Siwezi kumpata kabisa. Sema sio kesi. Nataka kuongea na wewe.
Karibu. Karibu njoo tukae.
Ah, hapana, hapo hapo inatosha. Nataka unisaidie kitu kimoja rafiki yangu. Nataka nikupe mchongo mmoja. Mimi pale magetoni naishi na brother yangu. Huyu kakaangu bana ana shida kidogo. Sijawahi kumuona na mwanamke. Sijawahi kumuona na jinsia yoyote ya kike. Sasa mimi nataka unisaidie uende pale nyumbani ukamtege nini, yani ujishaue shaue. Yani kama akikubali kikaeleweka nakulipa. Yani hela yoyote unayotaka.
No, siwezi. Siwezi. Simfanishi na wanawake, yani wanawake tofauti. Simfanishi, siwezi.
Ha? Uwezi mchezo wa hela?
Siwezi, nimekwambia siwezi.
Uwezi?
Siwezi. Yaani usinifananishe na watu kama hao, mimi siwezi kabisa.
Madi mwingine. Yaani huwezi kumtega mtu tu kupewa pesa.
Siwezi.
Utachelewa sana hapa mjini. Sasa vitu vya hapa. Hapo changanyikiwa.
Haya mapenzi yalianza hivi, kupendana kupendana mpaka mwisho, wakaweka ahadi zao kutokuachana, yani mpaka kiwatenganishe kifo. Maana kwa uwezo wa pesa kaiteka dunia na mapenzi yakawa miyayusho, wasio nazo wakaumizwa, wenye nazo na
Ah, Prince.
Hey, mambo.
Poa, mambo.
Safi mzima.
Mzima, karibu.
Asante. Shani nimemkuta?
Shani nadhani atakuwa amesafiri. Maana sijamuona siku mbili tatu hivi.
Siku mbili tatu, alafu na shida naye muhimu sana.
Atakuwa amesafiri.
Basi mimi ngoja niende.
Au ungempigia simu?
Ilikuwa inatakiwa nionane naye live lakini ngoja mimi niende.
Ah.
Hey, Prince. Mambo vipi mkali?
Poa, vipi?
Safi, tumekuja kwa ajili hapa. Sana yani.
Mambo.
Hey.
Mambo.
Poa, mzima.
Vipi?
Poa. Nini?
Anapenda TikTok sana huyo.
Kinoma.
Safi. Unyama yani mwanangu.
Poa, sasa baadaye.
Eh. Basi sawa.
Uko ndani?
Haya sawa.
Hapo.
Si tumo ndani eh?
Haya, bye.
Mambo.
Niambie.
Poa. Rafiki yako Diva yule alikuja.
Makubwa. Alikuja lini?
Alikuja jana, ulikuwa off. Mambo ipo off.
Alikuwa anampea gani tena?
Si mambo yale yale. Ananiambia ana dili.
Dili gani?
Dili ile ile alikutafutia wewe.
Kwa hiyo kakake tena anataka kuhamishie wewe?
Dili kubwa kaniambia na dili kubwa.
Kwa hiyo umemwambia?
Nikamwambia hapana, mimi sipo kama wale.
Wewe na una wazimu. Kwa nini ungekubali ukaa hiyo yake, kuna tatizo gani?
Siwezi.
Haya binti mlokole, ila ingekuwa mimi ningeila na dili lake ningelifanya vile vile. Wana hela za kuchezea wale, hata sio kuonea huruma.
Nimewambia hapana.
Haya ndugu yangu.
Haya.
Kwa hiyo una mteja au unaenda kuangalia mambo yako? Mimi mwenyewe ndo kwanza nimefika.
Naenda kuangalia mambo ya kule.
Haya, utakuja kunipa ripoti maana leo nipo kivivu hatari.
Haya.
Haya.
Lela, lela. Haya mapenzi yalianza hivi, kupendana kupendana mpaka mwisho, wakaweka hadi zao kutokuachana, yani mpaka kiwatenganishe kifo. Mara kwa uwezo wa pesa kaiteka dunia na mapenzi yakawa miyayusho, wasio nazo wakaumizwa, wenye nazo na faidi kimsemo hicho wala kikuona. So ninapenda nkwambie, ninapenda nkwambie wewe nishatendwa mara nyingi mie, bora ntulie, yani bora niwe na wewe, ninakupenda yani nana, kwani wewe ndiwe my boo, mapenzi ya uongo siku hizi yapo juu, nihurumie my
Oh, vipi mjomba?
Mwanangu, Mungu fundi. Mungu fundi.
Kwa nini ufundi wako?
Namzungumzia Frida.
Yaani kwa hiyo hizi mishale pale unamchungulia Frida?
Yaani hapa nasoma sielewi, hata sijui nimesha chapter ngapi, maana niweka hapa kitabu yani sielewi yani.
Unaenda kupagawa. Yaani kumbe hapa umekaa, unajua sio unafanya nini kumbe Frida. Sasa Frida si dakika moja tu. Shida yako unamuogopa sana Frida. Unampenda afu unamuogopa.
Sikiza nikwambie, sio kwamba namuogopa Frida, mimi nampenda. Unakumbuka siku ile nakuja kwako namkuta yupo anaingia live TikTok nini, yani the way alivyojilemba, amepiga grasi, yani ametokea kumuelewa, yani ni mzuri, yani amekuwa mzuri mithili ya malaika.
Fresh mwanangu, hilo limeisha, nitakusaidia.
Kweli?
Imeisha Frida mimi mwanangu.
Au yumo ndani?
Hamna, hayupo.
Frida!
Hayupo babu.
Frida!
Utajichosha bure mwana. Hayupo.
Ile ndapo nikimpata mimi moyo wangu, yani Mungu utafeel na tusikia vizuri, maana ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda sana.
Haya mapenzi yalianza hivi, kupendana kupendana mpaka mwisho, wakaweka hadi zao kutokuachana, yani mpaka kiwatenganishe kifo. Mara kwa uwezo wa pesa kaiteka dunia na mapenzi yakawa miyayusho, wasio nazo wakaumizwa, wenye nazo na faidi kimsemo hicho wala kikuona.
Nishachanganya nilikuwa niko wapi?
So ninapenda nkwambie, ninapenda nkwambie wewe nishatendwa.
Hey, uko poa?
Uko poa vipi? Niko busy hapa, niko busy. Kuna document nazituma hapa.
Ah.
Alafu kuna kitu mwanangu nataka tuongee. Hapa nimeona kama message fulani ndo nimekumbuka.
Ah, ngoja basi. Kwema?
Hapo siku ile umekwema, lakini siku umeweka hivyo kimemo chako kikachanika. Kwa nini unapendaga kukunja kunja?
Nasahau, kwa hiyo nikiweka hivyo inakuwa baadaye najua nipo ishi. Kuna jambo gani kwema?
Hapa kwema, lakini kuna mkumbuka Prince?
Ndio.
Kale kashikaji kangu. Sasa yule jamaa yule. Kwanza ngoje. Jimbo liko wazi aliko wazi?
Jimbo gani? Yaani sikuelewi, unanichanganya. Una habari unataka kuniambia.
Sawa.
Yule Prince mshikaji wangu unamkumbuka. Jimbo liko sikuelewi yani.
Okay. Maana yangu ni hivi. Unajua kama mwezi saizi unaenda sikuoni na mishemishe za boyfriend.
Bana, hizo habari mimi ndio sitaki kusikia. Wewe niambie, kuna jambo gani?
Bana, hutaki kusikia vipi wewe mwanamke bwana unahitaji kuwa na mwanaume?
Ah ah. Tumeanza kupangiana tena.
Hamna, sio kupangiana mdogo wangu. Ndio maana nimeuliza jimbo, yani jimbo kwamba uko single au you have someone.
Kwa hiyo nikijibu hapo ndo hilo ndo utaniambia.
Yaani ujibu usijibu pia. Yaani mimi lazima nifikishe ujumbe kwa sababu kijumbe auawi.
Basi sina majibu, mimi naomba tu niambie taarifa.
Sasa yule prince yule. Yule prince bwana katokea kukuelewa.
Fanyaje?
Anasumbua sana.
Makubwa.
Madogo yana unafuu. Afu ili sio kubwa bwana.
Prince huyu mshikaji wako anayekujaga hapa nakuulizia. Ametokea kunielewa mimi.
So unaniuliza mimi so mimi ndo.
Sawa nimesema.
Ah, nikajua unaniambia so.
Sawa. Sio jambo baya.
Kwa hiyo kijumbe sasa nataka pikipiki posta ile.
Kwa nini?
Nikafikisha ujumbe.
Hey.
Majibu.
Yaani unataka kuniambia yani wewe, yani yeye ndo kakutuma?
Eh.
Yaani yeye ndo kanielewa afu kakutuma wewe.
Sasa ugumu kwa wapi?
Hapana. Yaani kakutuma wewe. Yeye hawezi kuniongelesha. Mbona wakati tunaongea?
Ah, familia familia.
Ah, inakuwaje Prince?
Mambo vipi?
Poa vipi?
Mambo.
Mambo Frida.
Poa. Ah, karibu basi.
Kama bahati tu. Ah, tunaweza tukakaa wote, hamna shida.
Ah, ngoja mimi niende. So, je niwaache basi.
Ya, haina no. Hapo tu kwenye vitu vya maana yani unakurupukaga vup kama jini umetokea. Yaani hapa mimi ndo nilikuwa nasawazisha, nilikuwa nasubiria jibu, yaani nishamaliza kila kitu. Namuuliza Frida ehe. Na mimi kipikipiki posta sasa natakiwa nikiwashe nije kwako. Wewe tena ulikotokea. Hata simu upigagi. Ah.
Kwema lakini kwema. Mwanangu nilivyomuona yani muomelea pa.
Unanichoshaga.
Kaka, kuna kilichobadilika ndugu yangu, muite basi, muite please. Please, muite basi.
Mimi
Muite tunakuomba.
hamna kitu kama hicho, sikiza. Next time mwanangu. Vipi ndo tunaamsha?
Tutaamshaje wakati Frida yupo ndani? Hey.
Hilo halina shida hilo.
Eh?
Talimaliza.
Niitie basi nimsalimie.
Ushamsalimia.
Na basi sawa tuondoke. Tutawai mechi lakini.
Haya mapenzi yalianza hivi, kupendana kupendana mpaka mwisho, wakaweka hadi zao kutokuachana, yani mpaka kiwatenganishe kifo.
Tunawahi
Mara kwa uwezo wa pesa kaiteka dunia na mapenzi yakawa miyayusho, wasio nazo wakaumizwa, wenye nazo na fairi kimsemo hicho wala kikuona. So ninapenda nkwambie, ninapenda nkwambie wewe nishatendwa mara nyingi mie, bora ntulie, yani bora niwe na wewe. Ninakupenda yani nana, kwani wewe ndiwe maibu, mapenzi ya uongo siku hizi yapo juu, nihurumie maibu, ninakupenda yani nana, kwani wewe ndiwe maibu, mapenzi ya uongo siku hizi yapo juu, nihurumie maibu.
Ah, Ninja Master Kung Fu kama kawa vipi?
Ah. Niambie bro. Kama kaa. Jamani. Mambo. Yule.
Sister yake
Namjua huyu. Unamjua?
unamjuaje?
Ah, namjua. Niambie bro.
Shwari vipi mwanangu?
Kama kawa.
Huonekani?
Po tupo.
Ah. Oya. Sikiliza mwanangu, usi wewe si mwanangu. Mi leo nina utambulisho leo rasmi. Yani kama dada. Sasa nao usiwe na sifa sasa. Mbona unakuwa na sifa nyingi? Tuliza wenge hapo. Dada kaingia, kuwa na heshima, rudisha mguu kati, maisha mengine yaendelee. So kumpatia tena.
Haya mambo hatupatagi haya mambo.
Oa, sikiliza. Mimi naye sio wakaaji.
Haya mambo
Wewe ushaingia dada mtu hapa. Huyu wifi yako bwana.
haya mambo hatupatagi.
Safi.
Kwa dogo.
Ndio.
Aha, huyu wifi. Mimi mwenyewe nimekaa hapa sasa hivi ndugu yako, yani ukabasi baby naye chombo.
Mambo safi.
Huku kuna white na black.
Huku kuna black black. Tuletee basi.
Haina shida.
Au si?
Safi, vipi sasa mnachomoka?
Ah, mimi ngoja nichomoke bwana. Si unajua kuna wapenda nao hapo.
Ah, sawa sawa.
Mimi nakuachia mjengo wa.
Ah, mwenyewe acha nikapumzike ndani.
Au sio?
Eh.
Haina noma mwanangu. Poa poa.
Ya mapenzi ya kuishia ya kabuni mpaka michezo ya kuigiza, wakajitokeza maplayer wakaplaya we, mwisho wakaja kuchezewa. Ya mapenzi yakageuza dunia, wengi wao kimapenzi wakalia. Mapenzi ya sasa ni pesa soko nazo kila siku we wakulia.